Moja kati ya sababu kubwa inayopelekea watu wengi kutokufanikiwa kwenye biashara ni kukosea kuchagua mfanyakazi wa kumwajiri. Katika siku ya leo nataka nikwambie mambo 10 ya kuzingatia unapotafuta mfanyakazi wa kumwajiri. Kuna watu wanafanya kazi ambao hawawaamini, yaani akitoka tu mambo yote yanaharibika. Kuna watu wanafanya kazi ambao kila kitu lazima umsimamie mfanyakazi, kinyume na hapo afanye vizuri. Kuna watu wanafanya kazi ambao sio waaminifu, wanaibaiba tu na bado wanaendelea kuwa nao hawa wafanyakazi. Sasa kuna mambo ambayo unapaswa kuyajua na kuyazingatia ili uweze kupata mfanyakazi ambaye ataelewa maono ulionayo, ataelewa malengo ulionayo, ili uweze kupata mfanyakazi ambaye ana juhudi katika kazi na majukumu yake na anaweza akakusaidia wewe kutimiza malengo na maono ulionayo. Mimi naitwa Victor Mwambene. Kama ndo kwa mara ya kwanza upo katika chaneli yangu hii, tafadhali usiache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Ni mwandishi wa vitabu viwili, kimoja kinaitwa Kanuni 20 za Fedha, lakini pia nimeandika kitabu kinaitwa Jinsi ya Kuanzisha na Kukuza Biashara. Sasa kama nilivyokuambia katika siku ya leo nataka nikwambie mambo 10 ya kuzingatia unapotafuta mfanyakazi wa kumwajiri ili kusudi uweze kuajiri mtu sahihi atakayeendana na wewe, atakayeelewa maono yako na atakaye kusaidia wewe kutimiza ndoto zako. Watu wote unaona wamefanikiwa kwa viwango vikubwa na kwa viwango vya juu, walikuwa na watu nyuma yao waliowasaidia, walioendana nao. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo unapaswa kuyazingatia. Jambo la kwanza kati ya mambo 10, usiajiri mtu wa kufanya kazi full time wakati unaweza kuajiri mtu wa kufanya kazi part time. Kwa sababu hii itakufanya utumie fedha nyingi bila sababu ya msingi. Kuna watu mnaelewa kabisa shughuli zenu. Unaweza ukawa na mtu ambaye akafanya kazi kuanzia saa 2 mpaka saa 8 tu. Sio lazima umwajiri mtu ambaye afanya kazi kuanzia saa 2 mpaka saa 10 jioni au mpaka saa 12. Au kuna biashara unaweza ukaajiri mtu akufanya kazi kuanzia saa 12 jioni mpaka saa 4 usiku. Kwa hiyo hii ndio jambo la kwanza ambalo nataka ulielewe. Usiajiri mtu akufanya kazi full time wakati unaweza kuajiri mtu akufanya kazi part time. Angalia biashara yako. Je, biashara yako inahitaji mtu wa full time? Mtu wa kufanya kazi masaa yote 10, si masaa 12, au inaweza ikawa na mtu tu wa part time na mambo yakaenda vizuri. Jambo la pili, usiangalie uwezo peke yake, angalia mapenzi yake juu ya kazi. Kuna watu wana uwezo mzuri sana lakini hawana passion na kazi. Yaani kila kitu lazima umwambie, kila kitu lazima umsukume. Usipokuwepo wewe na yeye anaacha kufanya. Yaani ana nidhamu ya uoga. Sasa unapotafuta mtu wa kumwajiri usiangalie tu uwezo peke yake. Kuna watu wana uwezo mzuri wa kazi lakini hawana passion na kazi, hawana mapenzi ya kazi. Yaani ni wako hiyo sehemu kama wamelazimishwa vile. Sisi tunaelewana. Kuna watu ni waaminifu lakini hawana passion na kazi, hawana mapenzi na kazi. Ukilazimisha wafanyakazi kuwa nao, hawatakusaidia wewe kutimiza malengo yako. Wewe utakuwa na kasi ya 5G, mwenzio atakaa na kasi ya 2G. Sisi tunaelewana mpaka hapo? Kwa hilo ni jambo la kuangalia. Usizingatie uwezo peke yake, angalia mapenzi yake juu ya kazi, angalia shauku yake juu ya kazi, passion yake juu ya kazi. Hilo ni jambo la muhimu sana. Watu wengi wanapotafuta mtu wa kuajiri, hawaangalii kabisa mtu kama je ana mapenzi na kazi au amefuata malipo tu, amefuata mshahara tu. Katika vigezo ambavyo mimi nikiwa nawafanyia watu interview, katika mambo ambayo nayazingatia sana, huwa naangalia, je, huyu mtu ana passion na hii kazi au amekuja tu kwa sababu ya hela? Mtu ambaye amekuja kwa sababu ya hela, akipata sehemu ya kumlipa zaidi ataondoka, atakuacha. Lakini mtu ambaye ana passion na hiyo kazi, kwa mfano kama kampuni yako inahusika na mambo ya vyakula, tafuta wafanyakazi ambao wanapenda pia mambo ya vyakula. Akiwepo hapo unaweza kufanya naye huyo kazi, mfanyakazi miaka zaidi ya 20 akaendelea kuwa na wewe. Lakini sio hivyo tu, huyu mfanyakazi atakuwa anaamka asubuhi mapema, anawahi kufika kazini na atakuwa anawahi kufika, anachelewa kuondoka. Wafanyakazi ambao hawana passion na kazi wanachelewa kufika kazini na wanachelewa kuondoka. Na wakiwepo kazini mawazo yao yako sehemu nyingine, kwa sababu sio kitu chao, sio mapenzi yao, mapenzi yao yako huko. Hilo ni jambo la pili. Jambo la tatu katika mambo 10 ambayo nataka uyazingatie kwenye swala la kuajiri wafanyakazi, ajiri mtu mwenye ujuzi au uwezo zaidi ya mmoja, hata kama utahitajika kumlipa zaidi. Katika ulimwengu wa sasa wa ushindani, kuna vijana wengi wanaweza vitu zaidi ya vitatu kwa wakati mmoja. Usitafute mtu ambaye anaweza kitu kimoja tu. Kwenye interview huwa pia tunawauliza watu, wewe una kitu gani cha ziada? Unakuta mfanyakazi anasema mimi naweza digital marketing, nitaisaidia kampuni kuitangaza kwenye mitandao ya kijamii. Lakini sio hivyo tu, mimi nina leseni. Kwa kama kuna gari la kampuni mimi nitakuwa nasaidia pia kuendesha, naendesha leseni yangu inaruhusu kuendesha magari. Lakini pia mimi nina ujuzi wa Microsoft Excel, PowerPoint, presentation skills, niko vizuri. Kwa hiyo tafuta mtu ambaye ana uwezo zaidi ya moja ili uepuke kutumia fedha nyingi kuajiri watu wengi, watatu, wanne. Kwa hiyo jitahidi, watu hao wanapatikana, ila uwe tayari kuwalipa fedha zaidi. Ajiri mtu mwenye uwezo zaidi ya mmoja, mwenye ujuzi zaidi ya mmoja, itakusaidia zaidi pia hata kwenye kusimamia watu. Unajua ukiajiri watu wenye ujuzi tofauti tofauti utakuwa na wafanyakazi wengi. Kusimamia wafanyakazi sio jambo dogo. Sisi tunaelewana hapo? Linahitaji moyo sana. Kwa hiyo hilo ni jambo la tatu. Jambo la nne ambalo nataka ulizingatie, usiharakishe kuajiri mtu. Ni bora usiwe na mfanyakazi kuliko ukawa na mfanyakazi ambaye sio sahihi. Narudia tena, ni bora ukawa hauna mfanyakazi kuliko ukawa na mfanyakazi ambaye asiye sahihi. Kuna watu walichelewa kutafuta wafanyakazi, wakatafuta wafanyakazi wakati ambao wanahitaji sana wafanyakazi. Kwa pressure ikawa kubwa, na mwisho wa siku wakajikuta wanachukua mtu yoyote ile bila hata kumchuja, kumwangalia kama anafaa. Na walivyomchukua huyo mtu, huyo mtu amekuja kuwaletea hasara kubwa. Ameleta hasara kwa sababu ya uzembe, na wengine wameleta hasara kwa sababu ya kuwizi. Wameiba fedha, mtu anaiba milioni 10, anaiba milioni 20. Mwingine ni mzembe, analeta uzembe, analetea kampuni hasara ya milioni 10, milioni 5, milioni 50. Kwa ni bora kutokuwa na mfanyakazi kuliko kuwa na mfanyakazi ambaye sio sahihi. Wakati wa kuajiri, usiharakishe kuajiri wafanyakazi. Pitia mchakato, process. Kuna yani kuajiri ni kitendo ambacho kinapaswa kupitia kwa hatua. Sio unahitaji mfanyakazi leo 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 umeshampata mfanyakazi. Kwa hiyo nitakuelekeza kwenye mchakato wa kumpata mfanyakazi. Lakini jambo jingine, zingatia soft skills kuliko hard skills. Yaani unapomtafuta mfanyakazi wa kuajiri, usizingatie sana kile alichosomea chuo, hata kama ni muhimu. Yaani alichosomea chuo ni muhimu, lakini sio ndio kipaumbele chako. Kipaumbele chako pia kiwe kwenye soft skills. Hard skills ndio kile kitu ambacho mtu kasomea chuo. Soft skills ni ule ujuzi wa ziada ambao mtu kajifunza. Soft skills inahusu mtu kujua jinsi anavyoishi na watu, kujua jinsi ya kuhusiana na watu. Soft skills ni vile vitu ambavyo mtu kajifunza tu mtaani na kwenye maisha ya kawaida ambavyo ndio vinamata zaidi. Mara nyingi soft skills tunazungumzia people skills, emotional intelligence, customer care, hizo zote ni soft skills. Kwa unapotafuta mfanyakazi wa kujiajiri, wa kumwajiri, usiangalie tu huyu bwana mfanyakazi ni mzuri bwana, ana GPA ya 4.5. Tafiti zinaonyesha kuwa, utafiti kutoka kwenye chuo cha Harvard ulibaini kuwa watu ambao wana hard skills, kile kitu walichosomea chuo, hard skills inachangia asilimia 15 tu ya mafanikio ya mtu. Wakati soft skills, vile vitu vya ziada, people skills, customer care, soft skills, zile vitu ambavyo mtu kajifunza nje na chuo, vile vinachangia asilimia 85 ya mafanikio ya mtu. Hard skills itamfanya mtu apate kazi. Soft skills itamfanya mtu apande cheo. Sisi tunaelewana mpaka hapo, mpaka aje kuwa manager, general manager, CEO, mkurugenzi na vitu kama hivyo hapo. Kwa hiyo unapotafuta mtu kwa ajili, usiangalie tu hard skills, usiangalie GPA, angalia je, ana soft skills zingine, customer care, uhusiano wake na watu vipi, anajua kuishi na watu vizuri, vipi, ana emotional intelligence nzuri, anajua kujali hisia za wateja, anajua kujua kutunza muda, time management ndio soft skills zenyewe hizo. Time management soft skills zenyewe. Kwa marketing anajua jinsi ya kutangaza vitu, inategemeana na mwajiri huyo mtu kwenye maeneo gani. Kwa hiyo ni jambo lingine ambalo nitaka ulifahamu. Jambo la sita kati ya mambo 10 ninayotaka uyazingatie kwenye swala la kuajiri mfanyakazi ni zingatia mtazamo na tabia yake kuliko uwezo na uzoefu wake. Unapotafuta mtu wa kumwajiri, usiangalie uzoefu tu, angalia mtazamo wake juu ya kazi, angalia tabia zake. Unaweza kusema umetangaza ajira, mtu amekuja na uzoefu wa miaka 5, lakini huyo mtu ni mwizi, tabia zake ni mbaya, huyo mtu ni mlevi. Mtu anaweza akaja pale ana ujuzi mzuri kabisa, ujuzi wake uko vizuri, amemaster, lakini shida yake ni moja tu, ni mlevi. Shida yake ni moja tu, ni malaya. Kwa hiyo unaweza kuangalia vitu, yaani usizingatie tu uwezo na uzoefu, zingatia pia na tabia na mtazamo. Nikizungumzia mtazamo, je, mtu akiwa kazini ana mtazamo gani? Kuna mtu mwingine anafanya kazi lakini anaona hiyo kazi kama laana. Yaani ni kitu ambacho hakipendi, anaona kama amelaaniwa kuwa pale. Yaani hayuko proud na kile anachokifanya. Ndio nazungumzia mtazamo. Mtazamo wake juu ya kazi ukoje? Anaona mimi ni miaka 10 ijayo, miaka 20 ijayo, ana picha gani? Mtu mwingine yuko katika kazi ana mtazamo positive, ni mtu positive. Zikitokea changamoto kwenye kampuni, anawaza nini? Anatakiwa mtu awe positive. Changamoto zinapotokea awe positive. Je, ni mtu wa kulaumu watu wengine au ni mtu wa kutake responsibility? Mtu wa kulaumu watu wengine, huyu ana shida ya mtazamo. Ndio hivi vitu ninavyozungumzia. Usizingatie uwezo na uzoefu peke yake. Zingatia pia mtazamo wake, zingatia pia tabia zake. Lazima ujue tabia za mtu unayetaka kumwajiri. Sio unachukua tu mtu kwa sababu ana GPA kubwa, unachukua mtu kwa sababu ana uzoefu, unachukua tu mtu kwa sababu ana uwezo. Tabia zake vipi, zikoje? Hilo ni jambo la sita. Jambo la saba, usiajiri rafiki au ndugu ambaye huwezi kumfukuza kazi. Mara nyingi ushirika wa kibiashara baina ya ndugu na marafiki hauleti matokeo mazuri. Nina mmoja ya ndugu zangu ambaye ni mmiliki wa shule kubwa tu mkoani huko, anasema kwamba yeye kwenye kampuni yake, shule yake hakuna ndugu hata mmoja. Jambo kubwa nililojifunza kwenye maisha, ukiajiri mtu ambaye hauwezi kumfukuza kazi, utaharibu kazi yako kwa kiwango kikubwa sana. Ndio maana mara nyingi tunasema usiajiri ndugu au rafiki ambaye hauwezi ukamfukuza kazi. Ni bora uwe unampa fedha za matumizi kuliko kuwa mwajiri afu akaja kuwa mzigo. Ndugu, ukimwajiri ndugu ni kwamba anachukulia ile kazi poa, kwa sababu kwanza hajapata kwa mchakato, hajahangaika kuipata. Kitu chochote ambacho umekipata kwa urahisi ni rahisi kukipoteza. Sio tumeelewana eh? Na ni rahisi kukichukulia poa. Kwa hiyo unapomwajiri ndugu kwanza, hata kuwa na ile juhudi binafsi ya kufanya vitu viende vizuri, kwa sababu anajua huyu ni ndugu yangu, hawezi kunifukuza kazi.
Na pia hata waheshimu viongozi wako uliowaweka, kwa sababu wanajua hawawezi kunizingua, wanajua kabisa mimi ni mdogo wa mkurugenzi, wanajua kabisa mimi ni mtoto wa mkurugenzi. Kwa hiyo usiajiri ndugu au rafiki ambaye huwezi ukamfukuza kazi. Kwa hiyo hilo kama unaajiri ndugu au rafiki, hakikisha una uwezo wa kufanya maamuzi magumu pindi atakapokuwa amezingua. Kwa hiyo hilo ni jambo la msingi. Jambo la nane, usilipo below standard salary. Ukiajiri mtu, kwa mfano umeajiri mtu kwenye profession ya mwalimu, jiulize kwenye nchi mwalimu kikawaida wa degree analipwa shilingi ngapi? Kama analipwa 700,000, usiajiri mtu kalipa chini ya 700,000. Kama unataka mwalimu mzuri, kama unataka mfanyakazi mzuri ambaye atachapa kazi na mwenye uwezo mzuri, usiwalipe wafanyakazi mishahara chini ya kiwango kinachofahamika au kinachostahili. Kama wewe una hospitali umeajiri daktari MD mwenye degree moja analipwa standard salary ni shilingi ngapi? Kama ni milioni 2, usiajiri ukamlipa chini ya milioni 2. Labda kama unaanza ndio unaweza ukalipa chini ya hapo. Na ukiwa unaanza pia umwambie mtu kwamba bwana, mimi nakulipa hiki kiwango, najua sio hadhi yako, najua unastahili kulipwa kiwango fulani, lakini kwa sababu ndo tunaanza, naomba utuvumilie. Na umwambie kabisa kuvumilie kwa muda gani? Tuvumilie kwa miaka hii miwili, kwa mwaka huu mmoja, kwa miezi 6 tutaanza kulipa mshahara mzuri. Hapo ndo utaweza kuvutia watu wazuri na wenye uwezo mzuri ndo watakubali kuja kufanya kazi na wewe. Ukiwa una kwa mfano let's say tuchukulie mfano umeajiri mtu alafu unataka kumlipa mtu 200,000 wakati wenzio wote wanalipa 500,000, utakuwa unaajiri watu ambao ni wenye viwango vidogo vidogo tu, wenye uwezo mdogo mdogo tu, ambao sio watu wazuri. Alafu mwisho wa siku utashindwa kufanikiwa. Ukitaka kuvutia, ukitaka kampuni yako iwe kubwa, ukitaka biashara yako ifike mbali, lazima uajiri watu wenye uwezo, wenye passion na wenye kujituma, wachapa kazi. Na mara nyingi watu hawa wanalipwa mishahara mikubwa. Kwa hilo ni jambo ambalo la msingi. Kuna watu ni wabaili sana kulipa mishahara mikubwa, na kuna watu ambao hawapandishi wafanyakazi wao mishahara. Mimi nawafahamu wafanyabiashara ambao biashara zao ni kubwa, lakini hakuna mfanyakazi ambaye ana gari hata mmoja. Yaani mfanyakazi biashara yeye ni mkubwa kabisa, lakini shida yake ni kwamba halipi mshahara, analipa 200,000 mbili. Yaani wafanyakazi wote wanalipwa 200,000 mbili tu, 200,000 mbili tu, laki na nusu. Alafu yeye biashara yake ni kubwa, na wafahamu watu wa namna hiyo. Kwa hiyo lazima uwe wafanyakazi pia watofautiane mishahara. Wafanyakazi thamani yao haifanani. Kuna wafanyakazi ambao wana thamani kubwa, walipe hata milioni 3, milioni 2, milioni 1, milioni 5, lakini kuna wafanyakazi ambao ni wa kawaida wanaanza, unaweza kulipa 200,000, 150,000, 300,000, kutegemeana na potential ya huyo mfanyakazi. Kwa hiyo usiwe mzito kwenye kuwalipa watu mishahara. Lakini jambo la 9, usiajiri bila usahili. Usiajiri wafanyakazi bila usahili. Kwa maana ipi? Usichukue tu mfanyakazi kiholela holela. Unapaswa kufanyia interview. Na hii ni moja kati ambayo kazi ninazozifanya. Kwa hiyo kama na wewe unahitaji wafanyakazi, unaweza ukaniita mimi nikakusaidia kwenye swala la usahili au la interview, kukusaidia kujua huyu ni sahihi, huyu sio sahihi kwa sababu fulani na fulani. Kwa sababu mimi na uzoefu pia wa kuwafanyia watu interview. Kwa hiyo usiajiri mfanyakazi bila interview au usahili. Na unapowafanyia wafanyakazi usahili, lengo lako ni kujua ni yupi anakufaa kutokana na malengo ulionayo na company culture yako, yani yupi anakufaa kutokana na malengo ulionayo, kutokana na kasi ulionayo, kutokana na tabia zako. Kuna wafanyakazi ambao ni wacha Mungu sana. Kuna mabosi ambao ni wacha Mungu, kwa unahitaji watu ambao wataendana na wewe. Kuna watu ambao ni wachapa kazi sana, yani wanafanya kazi masaa 16, unahitaji watu wa namna hiyo. Namna nzuri sasa ya kuwapata wa namna hiyo ni kupitia mchakato wa interview. Mchakato wa interview utakutenga na watu ambao sio sahihi. Kwenye interview kuna maswali yanaulizwa ambayo ni technical kweli kweli. Hayo maswali yakiulizwa utajua tu kabisa huyu hanifai. Na unapaswa kuyajua maswali gani ya kuyatumia kwenye interview. Sasa kwenye interview kuna kanuni ya utatu. Kanuni ya utatu inasema hivi: usiajiri mtu, ufanye interview ukiwa na wenzio watatu. Usiwe peke yako. Ukiwa peke yako unaweza ukashindwa ukamjaji mtu kwa hisia. Ukawa umempenda mtu alafu ukajikuta unamchukua hata kama sio sahihi. Kwa hiyo fanya usaili ukiwa na wenzio watatu. Kwenye nafasi moja, kama unahitaji nafasi mfanyakazi mmoja, kwenye hiyo nafasi ita kwenye usaili waje watu zaidi ya watatu. Fanyia interview watu zaidi ya watatu. Kwa mfano unahitaji afisa masoko mmoja, hakikisha kwenye interview waje watu wanaozidi watatu ili uwalinganishe uone nani anakufaa. Lakini zaidi mfanyie mtu mmoja interview zaidi ya mara tatu. Yaani usifanye eti interview moja umempa kazi. Fanya interview ya kwanza, muite siku nyingine aje kwenye interview ya pili, muite siku nyingine aje kwenye interview ya tatu. Na hizi interview ziwe kwenye mazingira tofauti ikiwezekana. Ya kwanza unaweza kuanza kwenye kihoteli, ya pili ikawa ofisini. Hata kama hutaweza kufanya interview tatu, fanya jitahidi basi ziwe hata mbili. Kwa hiyo jambo la tisa hilo ni kwamba usiajiri mtu bila usaili au interview. Hii itakusaidia. Na kama utafanya interview mwenyewe, uwe na wenzio ambao pia wanajua jinsi ya kuuliza maswali ya interview. Unaweza ukanipigia pia simu nikaja kukuelekeza kama utapitia huu mchakato, nikakupa ABC za usaili. Lakini jambo la mwisho, pima kiwango chake kabla hujamwajiri. Kabla hujamwajiri mfanyakazi, pima kiwango chake. Pima kwanza kiwango chake cha uaminifu.
Je, ni mwaminifu kiasi gani? Mtesti mwaminifu kwenye masuala ya fedha, hilo ni jambo ambalo unapaswa kulijua. Na mwaminifu kwenye swala la muda, ni mtu ambaye anatunza muda, hilo ni jambo. Kwa hiyo pima kiwango chake cha uaminifu wa muda na fedha. Lakini jambo la pili, pima kiwango chake cha utendaji. Je, ni mchapakazi? Ni mtu ambaye anaweza kaleta matokeo sawa sana inavyotakiwa? Usiajiri mtu ambaye hawezi kuleta matokeo. Umemwajiri mtu ambaye yupo yupo tu kama mzigo. Kwa hiyo lazima upime kiwango chake cha utendaji. Lakini mwisho ni pima kiwango chake cha kujali muda. Je, ana uwezo wa kuwahi kila siku kazini? Sasa hivi viwango vyote unapimeje? Unapimeje kiwango chake cha uaminifu wa fedha, uaminifu wa kutunza muda, unapimeje kiwango chake cha utendaji? Ndo tunasema usiajiri mtu. Unapoajiri mtu, anza mtu kwanza kwa kujitolea. Ajitolee kwanza kwa mwezi mmoja, miezi miwili, ili uone je, huyu anastahili kuajiriwa? Usianze mtu unamwajiri papo unaanza kumlipa mshahara mkubwa milioni 1 laki 7, alafu mwisho wa siku unajikuta mbona laki 5 yangu yote nimeipoteza mwezi huu, jamaa hawezi kabisa. Kwa hiyo hilo nalo ni jambo la msingi. Asante sana kwa kunisikiliza mpaka wakati huu. Nina hiki kitabu. Hiki kitabu nimeandika kinaitwa Jinsi ya Kuanzisha na Kukuza Biashara. Kwenye hiki kitabu pia nimeeleza hayo masuala ya kuajiri. Yaani hili somo nililolifundisha leo nimelieleza kwa kirefu kwenye hiki kitabu cha Jinsi ya Kuanzisha na Kukuza Biashara. Kwa hiyo nakushauri ukipate kitabu hiki. Kitabu hiki ni 30,000, lakini kwa sasa utakipata kwa ofa ya shilingi 20,000. Lakini na kitabu kingine hiki kinaitwa Kanuni 20 za Fedha. Kitabu kinaelezea misingi ya kutengeneza, kutunza na kuwekeza fedha kwa usahihi. Kitakusaidia sana kwenye maeneo ya fedha. Sasa kupata vitabu hivi kwa ofa ya 20,000 badala ya 30,000, wasiliana nami kwa namba ya simu 0744 12 66 40. Tumia namba hiyo ya simu pia kwa ajili ya kunitafuta kwenye WhatsApp. Nitumie majina yako mawili, nitakuunga kwenye group langu la bure la WhatsApp, utazidi kujifunza. Kama ndo mara ya kwanza kuwepo katika channel hii, tafadhali usiache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa tunapokuwekea somo jipya. Na muhimu zaidi, nifuatie kwenye mitandao yangu yote ya kijamii kwa jina la Victor Mwambene, hasa Instagram kwa jina la Victor Mwambene. Asante sana, tukutane wakati mwingine.